Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Kwenye akaunti ya Twitter ya Recording Academy, waandaji wa tuzo za Grammy wameshare hii ni tweet ambayo kwa sasa imeweza kuzua gumzo kubwa sana hasa kwa hapa Afrika baada ya kudai kuwa muziki wa Afrobeat ni wa West African pamoja na ma Black American. Na kwenye hii tweet walisema hivi: "Afrobeat is a mesmeric blend of West African and Black American music that has quickly became a global pop phenomenon." Na kisha wakaendelea kwa kusema hivi, hizi ni subgenre, yani parti tano za muziki wa Afrobeat, yani ukiachana muziki wenyewe tu wa Afrobeat, lakini kuna zile comparisons ambazo kwa hapa chini wakomesha hii link ya taarifa yenyewe. Sasa kwa hiki tu ambacho wamekitweet Recording Academy, mashambulizi yamekuwa ni makubwa sana. Sasa kabla sijarudi kuzisoma comments za mashabiki, nitakisoma hiki ambacho wameweza kukishare kupitia page yao, kupitia hii linki. Katika linki hii ambayo wameshare kwenye page ya Grammy Awards, kama ambavyo unaona hapa, wameandika hivi: muziki wa Afrobeat kwa sasa umekuwa na nafasi kubwa sana kimataifa, hasa katika mataifa makubwa nje ya Afrika, na umeweza kuchagizwa pakubwa na wasanii kama Burna Boy, Muzi, Elaine, Mr Eazi, Yemi Alade pamoja na Wizkid. Lakini pia kumekuwa na hatua kubwa mpaka uanzishwaji wa chati ya muziki kutokea Afrika, yani US Afrobeat Charts. Na sio hivyo tu, kuna mafanikio makubwa ya wasanii kutokea Afrika ambao wamekwisha kushiriki kwenye tuzo kubwa za Grammy na hata kushinda. Lakini pia kumekuwepo na utanuzi ama wigo mkubwa wa muziki huu kutokana na daraja la msanii mmoja na mwingine ambaye ameweza kupata nafasi ya kwenda kimataifa, na kisha kusema kuwa kuna wasanii wengine ambao wanakuja na wameweza pia kuongeza kitu, wasanii kama Odunsi, Ladipoe, Fireboy DML pamoja na Waxing Ben. Kisha kwa hapa chini wakashare hizi subgenre ama part ambazo zinapatikana kwenye muziki wa Afrobeat na kudai kuwa ndombolo. Kisha wakameweka link ya video ya kazi ya Alikiba, Abdukiba, Kituga pamoja na Tommy Flavour. Na kwa chini hapa, hii ndombolo ambayo ameizungumzia hapa ni subgenre ya muziki wa Afrobeat kama Grammy ama Recording Academy ambapo ameutem. Na kisha kwa hapa chini sasa kwa ameuzungumzia kidogo na kusema hivi: haya ni maadhi ya kimuziki kutokea Democratic Republic of Congo na umekuwa ni muziki mkubwa sana kwa nchi za Kiafrika kama Madagascar, Tanzania pamoja na Kenya, na ni muziki ambao umekuwa na kasi yake kuanzia tangu miaka ya zamani mpaka hivi sasa. Hawakuishia hapo, wakahitaja subgenre nyingine ya muziki wa Afrobeat kama Afro Swing, na kisha kwa hapa chini wakawa wametolea maelezo kuhusiana na hiyo genre ya muziki na kusema kuwa huu ni muziki ambao ulianza kuzuka miaka ya 2010 na kisha kuwataja wasanii ambao wameweza kuchagiza pakubwa sana kuchukua nafasi kwa kuzingatiwa, huku muziki huu ukiwa umekaa katikati ya Afrobeat pamoja na dancehall na kujumuisha wasanii mbalimbali kutokea Afrika na Uingereza kama J Hus anatokea Uingereza, kuna Naira Marley kutokea Nigeria, kuna Juice pamoja na Afrobeat. Genre nyingine ya muziki ambao wamehitaji hapa ni hii soukous, na kwenye maelezo yao wakasema kwamba hii ni neno la Kifaransa ambalo lina maana ya kushangazwa na kusema kwamba huu ni muziki ambao ulianza kuzuka tangu miaka ya 60, yani mwaka 1960, huku akisema kwamba huu ni muziki ambao umezuka kutokea maeneo ya Kongo, lakini pia kuchukua nafasi kwenye baadhi ya mataifa makubwa kama upande wa Caribbean, Latin na hata Marekani pia. Genre nyingine ambayo kwa wamehitaji hapa ni muziki wa Amapiano kutokea South Africa, na hapo kwa wameweka link ya muziki wa msanii Cassper Nyovest inaitwa Siyandhandana. Na kisha kwenye hii part sasa ya muziki kutokea South Africa kwa ametolea maelezo kidogo na kusema kuwa hii ni genre ya muziki kutokea South Africa na kudai kwamba ni combination ya deep house, jazz pamoja na R&B and lounge music, na kusema kwamba kuanzia miaka 2019 muziki huu umeanza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika, lakini pia nje ya Afrika, na domination yake imekuwa ni kubwa sana kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki ulimwenguni, ukiachana mwanzo ambavyo ulikuwa ukifanya vizuri tu kwa South Africa. Genre ya mwisho ama subgenre ya mwisho ambayo wameitem ya muziki wa Afrobeat ni Alté, na hapa katika maelezo yao wamesema hii ni element ya Afrobeat, hip hop, dance pamoja na reggae, na kuwa hii ni sound ya muziki kutokea Nigeria, na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa kija na hii style wakamtaja hapo Tems na Tomi Agape. Haya ni maelezo ambao wao wameamua kuja nao kutokana na subgenres ambazo wameweza kuzitem ni part ya muziki wa Afrobeat kutokana na kile ambacho walikiweka kupitia kwenye akaunti yao ya Twitter. Nikirudi sasa upande wa Twitter, kutokana na kusema kuwa muziki wa Afrobeat ni brand ya West Africa, yani Nigeria huko Ghana, lakini pia na ma Black Americans, nikimaanisha Wamarekani wenye asili ya Afrika ama Wamarekani weusi, ni kitendo ambacho kimeweza kuwashangaza ama kuwachukiza Waafrika wengi ambao wamekuja kushusha tweet wakionyesha kutokufurahishwa na hili, na hapa nitakusomea baadhi ya tweets ama reaction za mashabiki. Omoladi akaja kushusha comment na kusema kwamba muziki wa Afrobeat ni street kutokea Afrika na usiokadirisha watu kuwa una uhusiano wote na Marekani. Black Samurai akasema hivi, msihusishe muziki wa Afrobeat pamoja na Wamarekani weusi. Bez akasema Black Americans wapi, mmechanganyikiwa. Babs Kid akasema bro, mmevuta bangi tena. David akasema Black Americans, kama anauliza na kuendelea kwa kusema kwamba au nimesikia vibaya. Tizo Soft akasema Afrobeat ni muziki ambao unatokea Nigeria na Afrika kiujumla na sio muziki ambao unahusishwa na Wamarekani weusi. Gois akasema Afrobeat ni muziki ambao umetokea Ghana. So kwa asilimia kubwa hapa comments za mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na hiki ambacho Grammy wao wamedai kuwa muziki huu ni combination ya West Africa pamoja na Black Americans. Una kipi cha kusema juu ya mtazamo huu, lakini pia una kipi cha kusema juu ya kutaja kwamba kwenye muziki wa Afrobeats subgenres ambazo zinapatikana ama parti za kimuziki ambazo zinapatikana humo ni pamoja na amapiano, ndombolo, soukous, afro swing pamoja na arte. Hii hapa ni SNS Manager.